Mambo mzima kabisa.
Poa dada. Mzima mzima.
Hongera kwa kuchukua kombe.
Asante sana.
Wewe kama mchezaji unajisikiaje? Tuelezee furaha yako.
Najisikia faraja kubwa ambayo kwenye moyoni mwangu najisikia faraja kubwa sana kuchukua ubingwa.
Umeonaje msimu kwa ujumla wewe kama ukiwa mchezaji, kwako wewe kwa upande wako?
Msimu ulikuwa mgumu, hamna kazi inakosa changamoto. Kwa hiyo msimu ulikuwa mgumu.
Unawaambiaje sasa mashabiki ambao wamejitokeza hapa leo?
Tunawapenda sana wana Yanga.
Matarajio yako ya msimu ujao?
Matarajio ya msimu ujao inshallah, ligi ikimaliza tunaenda kujipanga tena, tutajua inshallah.
Hebu niambie sasa wewe kama mchezaji, changamoto ambayo ulikutana nao au mechi yako ambayo uliona hii ni ngumu kwako.
Nakwambia vipi, kwenye kazi ya kukosa changamoto. Kwa hiyo changamoto zipo dada.
Kwa hiyo wewe umejiandaaje sasa kwa ajili ya msimu ujao?
Bado mapema kujiandaa na msimu ujao kwa sababu kuna mwezi mzima wa mapumziko, afu narudi kuja kujiandaa na timu inasajili.
Kwa hiyo baada ya hapa
Baada ya hapa nenda kucheza tarehe 28, alafu naenda kukutana finali.
FA, kwa hiyo mna uhakika kwamba kombe linakuja Jangwani?
Tunaenda kupambana finali.
Players. So as Musonda, tell us the difficulties that you face and the simplest ways that you use to play for Yanga.
No, Yanga is a big team in Tanzania and East Africa. So it's always pressure because you can have one good game today. The next game, if you have a bad game, they always judge you on your next game. Every game you always have to perform. So that's the biggest pressure. Some teams you can score and stay 3 games without scoring and it's no pressure. But for a team like Yanga, you always have to perform every game.
Who is your best player of the season?
What do you mean, my best player?
Among all players that participated in NBC Premier League, we would like to know from you as a player, from your fellow players.
I think for me, I leave that one to the fans. For me, my best player is every player in the team, because if I choose the one who's scoring and I take away the keeper or the defenders, it means I won't be fair. So for me, it is everyone, the chefs, the people who take care of us, the management, everyone is the best. As supporters, that is for you to decide who's the best player.
Do you agree with Khalid Aucho, your teammate? He said there is this attitude from the fans and other people, like when other players, new players are signed at a certain club, they have this certain attitude forgetting this fans. Like nowadays, you might hear they don't talk about Aucho, they neither talk about Musonda. Is it any reality with this situation that you face?
I think it's life. When you buy a new car, to forget about your old cars. So it's normal. I cannot blame the fans because I think it's the culture in this country. But sometimes it's important to always remember the people that always did good for you. But for me, I cannot say it's a bad thing because it's life. You move on.
Thank you so much.
Thank you very much.